Tuambie, mmepata ushindi mnono sana mbele ya Polisi Tanzania, ushindi wa magoli 3-1, mmerejea Dar es Salaam, unawaambiaje wa Tanzania?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumerejea salama nyumbani hii leo baada ya jana kupata ushindi mzuri, ushindi mnono, ushindi wa kwanza mkubwa kwenye ligi ya Tanzania msimu huu na ushindi wa kwanza mkubwa mzuri kwenye ligi ya Tanzania. 3-1 si jambo dogo ugenini, ilikuwa ni muhimu na lazima kupata ushindi ule kwa ajili ya kuwakumbusha wanasimba ya kwamba sisi ni Simba na tuna uwezo wa kupata ushindi katika uwanja wowote. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na hofu kubwa kwa wanasimba ya kwamba timu inakuwa haipati matokeo mazuri hasa katika viwanja vya mikoani. Mara nyingi tumekuwa tukipata bao moja ama saa nyingine tukiambulia sare na wakati mwingine kufungwa kabisa. Lakini mechi ya jana ilikuwa ni muhimu kuwakumbusha wanasimba kwamba popote pale Simba ina uwezo wa kupata ushindi. Ushirika Moshi jana imewaka moto, goli 3-1 safi kabisa. Tumefurahi kama wanasimba. Tumerejea hii leo moja kwa moja, manake tunaingia kwenye maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coastal Union. Ni mechi nyingine ngumu ya ligi kuu ya Tanzania. Coastal tunafahamu ubora wao na jana wametoka kudhulumiwa, wana hasira kali. Kwa hiyo tutakutana nao pale mkoani Tanga wakiwa na jazba kweli kweli, lakini ubora utakwenda kuamua matokeo.
Pengine ulikuwa mchezo wa aina gani, kwa sababu umeandika kwamba ilikuwa ni mechi ya World Cup?
Ya, ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ya kivutio cha utalii. Unajua Moshi kule na kule ukanda kaskazini watalii ni wengi. Sasa ilikuwa ni mechi kwa ajili ya kuonesha wale watalii ya kwamba Simba Sports inapatikana Tanzania, kwamba wanapokuja Tanzania kufanya utalii kwa ajili ya kuangalia mlima Kilimanjaro, kuangalia wanyama wakina Big Five, unakwenda vile vile kumuona mnyama, una enjoy. Na jana kulikuwa kuna watalii wengi wameiona Simba, wameenjoy namna ambavyo Chama anafinya ndani ya 18 anatoa pasi, wameenjoy magoli ya Phiri, wameenjoy kumuona Muzamil. Yani jana ilikuwa ni burudani pale Moshi, ilikuwa kama ni sherehe fulani hivi ya watu wa Moshi.
Unaposema ushindi wa kwanza mnono na mzuri tangu msimu huu uanze, una maana gani?
Ya, tumeshinda 3-1. Timu nyingine ambayo imewahi kushinda 3-1 ugenini ni Mbeya City. Alimpiga huyu Polisi Tanzania, lakini ushindi wao haukuwa mzuri sana kama ushindi wetu. Sisi wetu ni ushindi mzuri. Kwa hiyo ni mshindi wa kwanza mkubwa na mzuri kwenye ligi ya Tanzania msimu huu.
Semaji, ulivyoondoka huko mjini bana, uliacha tuseme kama sherehe fulani hivi ya unbeaten 49, umeisikia hiyo?
Hata sijui.
Hujaisikia? Mpinzani wako tuseme Young Africans amefikisha unbeaten 49, pengine una lolote la kuambia?
Hata sijui kinachoendelea kwa upande wao.
Keki hujaona kwa mtandaoni?
Hapana.
Au ulikuwa busy na wazungu wa Mlima Kilimanjaro?
Tu kabisa tunaheshimisha nchi.
Ahmed, wakati jana kabumbu linaendelea, Simba alionekana kubadilika. Unaweza ukasema ni Barcelona ama ni timu yoyote ile ambayo inapiga mpira mtamu. Nini ambacho ulikuwa unasema ama nini ambacho kulikuwa kinakuvutia wakati uko juu pale?
Ule ndo mpira wa Simba. Simba ndo timu pekee ambayo inacheza mpira mzuri hapa Tanzania. Wengine wanacheza cheza tu hivyo hivyo, wengine wanacheza wanashinda, lakini ndo hivyo tu, yani kimaluhani maluhani tu pu pa hivyo yani usimuone. Kwa hiyo Simba tunacheza entertaining football, world class football. Tunacheza mpira fulani wa kuenjoy. Yani Simba ikicheza, mtu aliyopo mfano Peru akiangalia Simba ana enjoy kwa sababu mpira wanaocheza Peru na wanaocheza Simba wote ni wa kufanana. Mtu Argentina akiwa Argentina akiona Simba, hata kama hajui mchezaji yote ndani ya Simba, lakini ana enjoy kwa sababu mpira unaochezwa pale ni wa hadhi ya kidunia. Kwa hiyo ule ndo mpira wetu Simba Sports Club tumejenga kwa muda mrefu, na kila ambaye anakuja ndani ya Simba anapaswa kucheza mpira wa namna hiyo. Kwa hiyo tulikuwa kwenye maisha yetu ya kawaida as a Simba Sports Club, pasi nyingi, chenga nyingi, dribbling za kisasa, macross ya maana, mtu anafinywa, anataka kuvunjika nyonga, anafunga. Yani ndo mpira wetu Simba Sports Club. Kwa hiyo msishangae.
Moses Phiri goli 8 michezo 14, unamuongeleaje?
Top scorer wa msimu huu Moses Phiri insha Allah, na Chama atakuwa mchezaji aliyetoa assist nyingi msimu huu insha Allah. Kwa hiyo yes.
Anakabiliana na Ayub na Lianga wa Azam FC.
Saa wengine waga ni zimamoto tu, ni nguvu ya soda. Kuna muda utakata, alafu mfalme anasalia kuwa mmoja tu. Kwenye assist ni mwamba Clatous Chota Chama, kwenye top scorer huku Moses Magori Phiri General.
Tutegemee
Inasemekana kwamba baada ya CEO kusema kwamba kutafanyika mabadiliko makubwa kwenye kikosi kwa ajili ya kufanya vizuri kimataifa, wachezaji wameweza kujituma. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Wachezaji wa Simba wanajituma kila siku kwa sababu ni jukumu lao na wapo kazini. Kwa hiyo kila siku wanajituma, sio kwa sababu ya hiyo kauli.
Tutegemee kuiona Simba ikiendeleza ubabe wake katika michezo ya ugenini dhidi ya Coastal Union pale Tanga.
Yes, na hayo ndiyo malengo yetu. Hatutaki Simba iwe kama homa ya vipindi. Hatutaki Simba iwe kama umeme wa TANESCO, leo upo kesho upo. Tunataka Simba iwe na consistency. Mpira ambao tumecheza jana ushirika huo tukacheze Mkwakwani Tanga. Kila siku tuwe na kiwango kile kile cha kuvutia, na ikiwezekana kiwango kiwe kinapanda zaidi. Sio leo umecheza bora kesho umeshuka, inakuwa haipendezi na inakatisha tamaa. Kwa hiyo mimi naamini kwa mchezo ambao tumecheza jana pale ushirika ndio huo huo ama zaidi ya huo tunakwenda kucheza pale Mkwakwani Tanga.
Semaji, ulipotea kidogo. Zungumza na mashabiki wa Simba kwa mechi zenu zote za ugenini.
Unajua mimi ni msemaji wa timu kubwa, Umeona, semaji la CAF.
Unaona sasa?
Kwa hiyo kuna nyakati tunakuadimu kidogo. Uwezi sasa kulinganisha mimi na visemaji vingine vya timu ndogo ndogo.
Ukawa unaposti posti kwenye maji
Watu wa kumisi kidogo.
Watu wabonge, watu wanakumiss kidogo.
maji. Semaji, ulikuwa habari gani? Unaposti kwenye maji, semaji gani? Kwako kule wa?
Sasa tunatembea bana, Simba Sponga hii.
Semaji.
Yote kwa yote bana, mimi ni waambie tu wana Simba ya kwamba tumemaliza la Moshi, tumemaliza la Polisi Tanzania, tumepata ushindi mnono bao 3-1 safi, na sasa akili yetu kubwa tunaielekeza Mkwakwani Tanga. Nahitaji kwenda kupata ushindi pale Mkwakwani Tanga, lakini ushindi hauwezi kupatikana pasina kuunganisha nguvu wana Simba. Nguvu ambayo tumeiunganisha tukapata ushindi pale ushirika Moshi, ndiyo hiyo hiyo tunapaswa kuiunganisha kupata ushindi pale Mkwakwani Tanga. Lazima tuambiane ukweli ya kwamba ni mechi ngumu sana kucheza na wagosi wa Kaya Coastal Union, ni mechi ngumu kweli kweli, na kama haitoshi nyinyi wenyewe mwaona jana hasira zao, wamedhulumiwa pale mchana kwa upe, wamechezeshwa dakika 200. Yes, kwa hiyo watakuja na hasira kweli kweli wakihitaji kulipa kisasi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kushikamana, wana Simba wa Tanga, wana Simba wa Moshi, wana Simba wa Tanzania kwa ujumla, kushikamana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunakwenda kuwadhibiti Coastal Union na tunapata ushindi. Na uzuri tunakwenda Tanga tukiwa na Pep Guardiola, Juma Mgunda amepazoea Mkwakwani Tanga, atatusaidia pa kupita na hatimaye lengo lifikiwe la kuchukua alama 3 inshallah.
Amepazoea mko.
Tukushukuru na pole na majukumu.
Asante sana.